Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni mimi Aisha Kibwana ndani ya historia yangu. Leo tuko maeneo ya Magomeni Makuti. Tuko na mwanaharakati mmoja ambaye ana historia ndefu kuhusu kwake yeye kuweza kufika hapa alipokuwa. Nini kapitia, nini kafanya, vitu gani vilimpeleka peleka mpaka hapa aliposimama. Tumekuja nyumbani kwake, naomba tuingie ndani tuweze kujua zaidi kuhusu yeye na historia yake. Nifateni. Naam, tuko naye mwanaharakati ambaye pia ni maarufu ndani ya Tanzania yetu. Wako ambayo mnamfahamu, lakini wako ambaye hamumfahamu. Leo hii ukiwa umesubscribe Mtoro TV online na umetupata vizuri, basi utaweza kumfahamu na historia yake. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Leo nimeingia ndani ya mitaa ya Magomeni Makuti.
Karibu sana.
Baada ya miaka mingi.
Sana sana.
Maendeleo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru. Nashukuru tunakwenda kwa mujibu ambavyo Mungu ametukadiria.
Kabisa kabisa. Lakini mimi naona mambo yamekuwa mazuri.
Si haba.
Sio kama vile kipindi kile. Hivi ilikuwa mwaka gani ule?
Na miaka mingi, inafika hata zaidi ya 10. Miaka mingi sana. Alhamdulillah.
Haya, jitambulishe ili watazamaji waweze kufahamu ni nani.
Sawa sawa. Mimi naitwa Juma Rashidi. Maarufu anasema Ustadhi Juma. Nipo hapa Dar es Salaam, nipo Magomeni kwa muda mrefu, na historia yangu ni kwamba mimi ni mtoto wa pili katika upande wa mama mwenye watoto watatu lakini pia ni mtoto wa nne upande wa baba mwenye watoto watano. Tumezaliwa tukiwa katika misimamo au wazee wetu wametuzaa katika misimamo ile ile ya Kiislamu.
Ndio.
Alhamdulillah, kumbukumbu yangu ama historia yangu upande wa elimu ya dini naweza nikaikumbuka vizuri, inaanzia mwaka 76. Marehemu mzee wetu Mungu amrehemu alikuwa na utamaduni wa kutufundisha kucheza mpira wakati tupo wadogo.
Ndio.
Wakati mimi na miaka kama sikosei 6 hivi. Mimi na kaka zangu tunacheza mpira. Kwa sababu pia kihistoria ya baba yangu mimi, yeye alikuwa ndio mwanzilishi wa timu ya African Sports ya Tanga.
Wow.
Ni mmoja katika waanzilishi. Kwa hiyo akatufundisha mpira, kuna siku tukacheza vizuri naye akafurahia lile jambo. Akasema kesho nakuleteni zawadi.
Ndio.
Zawadi gani? Akatuambia zawadi ya majuzuu. Mimi ikawa katika picha ya majuzuu sijui ni kitu gani. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia. Na kweli siku ya pili marehemu baba akatuletea juzuu 4. Tulikuwa tuko wanne pale watoto wa kiume, akatuletea juzuu 4. Nazikumbuka vizuri zile juzuu kwamba zilikuwa na gamba lake kama rangi ya zambara, rangi ya unasema nini, damu ya mzee. Alafu kurasa zile za nyuma kama utakumbuka zilikuwa na picha za mtu anaswali, mtu anatawadha na kadhalika. Akatuletea zile juzuu, hatimaye akaanza kutufundisha alifu be. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu ile alifu ilikuwa nasema namba 1. Kutokana na kwangu, yani ilikuwa mara ya kwanza kuona, mara ya kwanza kusikia. Alhamdulillah, 76 akatufundisha, 77 akatufundisha, 78 akatufundisha.
Na mwalimu alikuwa yeye mwenyewe?
Alikuwa mwalimu ni yeye, na siku ambayo labda yeye anakuwa akachelewa kurudi kazini, basi bi mkubwa wetu mama anatufundisha.
Mashaallah.
Kwa hiyo niseme kwamba katika upande wa elimu hii walimu wetu wa kwanza sisi ni wazazi wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hali tukaenda nayo mpaka mwaka nakumbuka 80 marehemu baba ndo akatuchukua kutoa maki ni hapo Magomeni Makanya.
Ndio.
Akatutoa pale kutupeleka hapa msikitini hapo mlipokuta watu wengi wengi.
Wengi, okay.
Ilikuwa ni mwaka 80 pale akatukabidhi kwa mtu mmoja akiitwa Sheikh Abdurrahim Yusuf. Akatupokea. Nakumbuka atufikisha pale sisi, mimi binafsi nikiwa nipo katika Suratul Balad. La uqsimu bihadha albalad.
Kwa hiyo wale walimu wakatupokea, wanao wakaanza kutuendeleza mpaka kufikia hatua kadhaa. Sasa wakati tunafundishwa, nashukuru tulikuwa tayari tumeshapata ule ujanja wa irabu, wa kujua zile hurufu. Kwa hiyo sisi kasi yetu ya kusoma ni mzuri, mpaka yule shekhe wetu Sheikh Abdurrahimu, almarhumu Ghalib bin Bashiri, almarhumu Khatibu Chwaya, wakawa wamefurahishwa na ile juhudi zetu. Hatimaye ikawa tufundisha mambo mbalimbali, elimu mbalimbali. Lakini ikafika mwaka nakumbuka 85, marehemu baba akatubadilishia mfumo wa maisha, akatutoa Dar es Salaam akatupeleka sehemu moja inaitwa Kisarawe kwa ajili ya kujifunza maisha ya upande wa pili ya kilimo. Kidogo tuliathirika kwa kuongezeka ile elimu, lakini kule sasa tulipofika, licha elimu yetu kwa ndogo, ndio ilikuwa sisi tunategemewa katika hutuba za Ijumaa. Kumbuka muda nilikuwa na miaka kama 15 16, hutuba za Ijumaa, kuswalisha na kadhalika. Ile maisha tukaenda nayo, nakumbuka mpaka mwaka 89 marehemu baba akaturudisha tena huku Dar es Salaam. Ina maana tu ile elimu ya kule ikawa sasa tumeshapata, tumekuja kuongeza au kuendelea na maisha menginewe ya kawaida hapa Dar es Salaam. Nafika hapa Dar es Salaam nakuta ile madrasa ambayo ni Husseini, madrasa Husseini hapa msikitini, tayari pale kumetokea farka kubwa. Wale walimu ambao ndio walitupokea kipindi kile hawapo. Itokea mabadiliko makubwa. Unajua taasisi zetu hizi kama unavyojua changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo walimu wale kawa hawapo. Sasa mimi kurudi tena pale darasani nikawa ni mgeni, sina walimu niliowazoea, wale wanafunzi ambao nimesoma nao miaka yote pia nao hawapo. Kwa hiyo nikafanya juhudi, nikatafuta, nikagundua kwamba Sheikh Abdurrahim Yusuf ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, yeye kapata nafasi pale Kariakoo, mtaa wa Amani namba 42. Kama utakumbuka vizuri, miaka hivi karibuni kulikuwa na ile hoteli ya Royal Mirage Hotel.
Royal Mirage,
Ndio pale. Sasa miaka hiyo kulikuwa na nyumba moja ya namba 42, bi mmoja akiitwa Bi Halima Khamis. Ni mkazi au ni mwenyeji au mzaliwa wa Bagamoyo. Yeye ndo alifungua ile madrasa ikiitwa, wakati ilikuwa haina jina.
Okay.
Sasa nilivyofahamu vile nikamwambia marehemu baba kwamba shekhi wangu kahamia kule, kwa naomba ridhaa yako mimi nimfuate. Akaniruhusu nikamfuata.
Ndio.
Nilivyomfuata mwaka 88 nakumbuka. Akaendelea kunifundisha, lakini pale pale viona uelewa wangu ni mzuri na uwezo wangu ni mzuri, akanambia kuanzia sasa nataka wewe msaidizi wangu kufundisha. Of course historia yangu ya kuwa mwalimu wa madrasa ndio ikaanzia hapo mwaka 88. Katika hiyo madrasa ambayo nilikuta haina jina na wao walikuwa wanaendesha hivyo hivyo, mimi nikasema hapana, hata binadamu wote wana majina. Kwa hiyo tuipe jina hii madrasa. Mimi nikapendekeza kitu Madrasa Naim pale Kariakoo, mtaa wa Amani namba 42. Kwa hiyo pale ndipo nilipoanza rasmi kazi hizo za kufundisha, baada ya kuniambia nisaidie kazi hizo za ufundishaji. Kwa hiyo mpaka leo alhamdulillah nipo hapa, lakini asili ya kufundisha nimeanzia pale.
Haya, kati ya walimu ambao umenitajia hapo kuna mmoja umesema ni Hatib Chwaya. Huyu Hatib Chwaya yupo mpaka ile?
Marhum.
Almarhum. Ni Mafia.
Mafia nao.
Basi namjua. Ndio maana nikarudi kwake. Yaani hilo jina ulivolitaja tu likawa limenigusa.
Katika masomo ambayo kanifundisha ambayo yapo kichwani kwangu mpaka leo hii, nakumbuka tafsiri ya surati Nabai kanifundisha yeye. Na nimechukua vile ilivyo na mimi nafundisha vijana vile vile ilivyo.
Vile vile kama alivyokufundisha. Sasa katika mambo hayo ya elimu ya dini ambayo umejikita nayo na mpaka leo unasomesha madrasa. Ni ndo kitu pekee ambacho wewe unafanya au kuna minzi zozote za maisha ambayo wewe unafanya bisaidi hii elimu ya ufundishaji wa dini?
Ukhti, mimi nimepitia mambo mengi.
Ndio.
Mpaka kufika hapa nilipo nimepitia mambo mengi, lakini miaka yote hiyo swala la kufundisha sijaacha.
Hujaacha.
Labda nirudi nyuma kidogo. Mwaka 88 nilipoanza kufundisha pale Kariakoo.
Ndio.
89, 90 ikawa ndio mwisho wangu kufundisha pale. Lakini mwisho ilitokana na kuna tofauti kidogo ilitokeza kati ya mimi na yule mmiliki. Mimi maisha yangu yote napenda sana uadilifu. Napenda kuwe tunyoke. Tukiamua kwamba tunalala tunalala kweli kweli. Tukiamua kwamba tunaamka tunaamka kweli. Ndio tamaduni yangu mimi. Sasa kulikuwa na madhaifu kidogo ya kiuadilifu katika wanafunzi. Kuna wanafunzi wakifanya makosa wa rangi fulani walikuwa wanaachwa, wa rangi fulani wanaadhibiwa. Mimi nikavumilia nikasema hapana, hapa sio uadilifu, tutaulizwa mbele ya Mungu. Kumbe inawezekana mimi niliwasilisha kwa ubaya au katika lugha tunasema sio kwa na hikma. Yule mhusika alichukia na akaniambia hapa tena kuendelea na mimi haiwezekani. Kwa pale nikaacha. Bahati nzuri wakati naacha hapo, Hapa mtaa wa Somanga nyuma tu hapo kulikuwa na baa moja kubwa tu ikiitwa Villa Bar, maarufu sana kwa watu wa Magomeni miaka hiyo. Ile baa ilikufa. Yule mmiliki akataka kwamba pale ikiwezekana ifunguliwe madrasa. Akatokea mtu mmoja anaitwa Dada Pili, sijajua kama ipo hai au kafariki, akaanza kutafuta watu wa kufundisha ile madrasa.
Madrasa.
Moja kwa moja akamfuata huyu marhumu Sheikh ikawa madrasa.
Ambaye ilikuwa baa ikabadilishwa kuwa madrasa.
Sasa akamtafuta huyu Sheikh Abdurrahim Yusufu kwa sababu alifundisha watu wengi hapa Magomeni Makuti.
Ndio.
Yule bwana akamwambia sawa, mimi siwezi kuja kufundisha kwa sababu na madrasa yangu Kariakoo, lakini kuna kijana namwamini, tamkabidhi hiyo jambo ambaye ndio mimi.
Ndio, ndio Juma.
Ndio nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, tukakutanishwa na huyo Dada Pili, wakatafuta vijana nafikiri kama 13 hivi wanafunzi, ndio nikaanza kuwafundisha pale.
Ndio.
Nilifundisha katika mazingira magumu sana. Ili uone kwamba ilikuwa ni mazingira magumu, chukua hali halisi hii kwamba mwanafunzi anatoka kusaka ndezi kwa kutumia mbwa wake. Alafu yule mwanafunzi anafunga mbwa pale katika kiguzo, ndio baadaye anaingia ndani aje kusoma Qur'an. Mazingira yalikuwa hayo. Sio, nielewa vizuri? Yalikuwa mazingira magumu sana kimaadili, kiitikadi, kinidhamu.
Nakuelewa vizuri sana, magumu sana.
Lakini nashukuru nikaenda nayo mpaka ikakaa sawa. Kwa hiyo uliuliza swali kwamba labda na dili na nini katika maisha yangu yote. Kuhangaika kwangu kote, biashara, nishaenda nchi za nje, lakini naenda pia huko huko nasoma. Kwa mfano nimekwenda Msumbiji, nimesoma huko huko.
Ndio.
Nimekwenda Afrika Kusini, nimesoma huko huko.
Ndio.
Yaani kila ninapokwenda sehemu mimi naenda na vitabu vyangu nasoma.
Unapata kusoma ya.
Nimekwenda hapa wapi hapa Mombasa, nimesoma.
Ndio.
Nimekwenda Lindi, Tabora, Malawi, lakini nakwenda pia nasoma. Kwa hiyo licha ya kufanya biashara, licha ya kufanya kazi mbalimbali, lakini pia nilikuwa nasoma na vile vile nafundisha.
Unasoma.
Kama unavyonikuta leo, sijaacha harakati zangu za kufundisha. Kwa hiyo nafanya kazi, lakini pia jambo la kufundisha bado ninalo, kwa sababu Sheikh Ghalib nakumbuka alinihusia, madhali umeanza kufundisha Qur'an, usiache mpaka unaingia kaburini.
Ndio. Usiache mpaka unaingia kaburini, ni kweli.
Kwa hiyo nafanya kazi usia huo. Naam.
Sawa sawa, lakini sasa pamoja na kuwa huko una manage taasisi yako ambayo ndio hii madrasa ambayo umejikita katika ufundishaji.
Naam. Naam. Ndio.
Hapa nyuma uliniambia katika msikiti uliondoka, alafu ukaja ukarudi ukakuta kuna mtafaruk.
Madrasa.
Umeona eh? Ni madrasa, ukakuta kuna mtafaruk na baadhi ya walimu wakaondoka, wakawepo walimu wengine wapya, na hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa taasisi nyingi za Kiislamu au ambazo zinazobase katika mambo ya dini.
Ndio. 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 Sasa. Sasa. Ndio.
Labda kwa upande wako wewe katika hii taasisi ambayo wewe unaimanage sasa hivi, ni nini umepitia, changamoto gani umepitia mpaka leo mmesimama imara mpaka hivi, yani bado mko imara na wakati haijayumba, yani kama zilivyoyumba zingine?
Kikweli sasa hivi naweza nikasema nipo katika hii tasnia ya madrasa ni miaka mingi. Kufikiria toka mwaka 88 mpaka hivi sasa ni miaka mingi sana.
Miaka mingi sana.
Kwa hiyo najua kinaga ubaga hizi taasisi zetu, na haswa upande wa madrasa.
Ndio.
Na haswa upande wa madrasa. Kwanza hakuna taasisi ambayo itakaa salama miaka yote.
Ndio.
Hakuna. Kama zile ambavyo zipo familia zetu zilivyo, kuna swala kupishana na kadhalika. Lakini issue inakuja mnatofautiana katika issue gani? Yaani katika jambo gani?
Ndio.
Binafsi yangu inapokuja tunatofautiana katika jambo la tunasema la kihaki. Mimi waga sina compromise. Nikijua kwamba hii ni haki, mimi napenda nipite pale pale kwenye haki. Sasa swala kuridhika, kutokuridhika kwa mtu ni jambo jingine. Muhimu pale tunamridhisha nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Muumba peke yake. Sasa changamoto zipo na haya mambo yapo, lakini kwa uzoefu wangu nimegundua tatizo kubwa sana ni ikhlas, kukosekana kwa ikhlasi katika uendeshaji wa hivi vyombo vyetu.
Sawa sawa.
Hili la kwanza. Ina maana inapokosekana ikhlasi, kuna vitu vingi vinaingia, ubinafsi, labda ndio hiyo tunasema sio tamaa na kadhalika na kadhalika. Lakini la kwanza nini hiyo ikhlas. La pili, kwa sisi ambao tunalea hawa watoto, kinachotusumbua sana ni kutosimamia ipasavyo maadili ya watoto. Kwa mfano katika hizi madrasa zetu ambazo zinahusika sana masuala ya kupiga piga dufu. Kuna madrasa ambao au viongozi wanapenda wao wawe na watoto wengi tu bila kukagua zile tunasema tabia. Mwisho wa siku watoto wanakuwa na tabia zao, ambapo mwalimu kwa sababu anamtaka yule mtoto kwa kuwa ni muhimu katika darasa, mwalimu analazimika afumbie macho. Sasa sisi kwetu sisi hilo hakuna. Yoyote ndio kuja hapa kwanza ni swala la maadili. Akishakuwa maadili yamenyoka sawa sawa, tunakuwa naye. Kama hawezi anakaa pembeni.
Ahlan.
Kwa hiyo ikhtilafu kubwa au migogoro mikubwa inayotokea katika taasisi zetu, mimi natafsiri kwamba ni kukosekana kwa ikhlas. Ndio maana utakuta kuna kuwa na haya na yale na yale, lakini issue kubwa ni ikhlas hakuna.
Tunavyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuwe na ikhlas, lazima tuwe na takwa ya dhati.
Naam. Kweli.
Na majambo ndo Mwenyezi Mungu anakuwa anayapeleka sawa bin sawia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unajua mimi nimeshasikiliza baadhi ya kasida.
Naam.
Lakini hapo katika historia yako sijakusikia ulizungumzia hilo. Lakini kuna baadhi za kasida ambazo mimi nimezisikia. Wewe ilikuwa ukuwa mtunzi, sio? Lakini pia na zingine umeziimba wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Hebu tupe kidogo historia kuhusiana na upande huu.
Kwanza nimshukuru Mungu. Alhamdulillah, kuna baadhi ya vitu mimi sijafundishwa kwa kukaa darasani nikafundishwa. Hapana, haijawahi kutokea hivyo.
Ndio.
Kwa mfano nitakufahamisha utunzi wa kaswida sijafundishwa na mtu yeyote. Kuna kifaa katika mambo yetu ya kaswida, sijui kupuliza nai. Ngumu sana ile. Mimi sijafundishwa. Mimi nilianzia kuchukua maji nini bunda la mbomba lile. Natoboa toboa napuliza. Baadaye nikakata vitu, kuna vitu vile vya chuma wakati tunasoma shule. Tunaenda kule vitu vibovu tunavikata vile tunapeka gereji tunatobolea napuliza. Mpaka kuna siku ustadhi wangu Gharib bin Bashiri, Mungu amrehemu, akanikuta mimi napuliza, maki njia yake akata na katandale ni pale kwetu. Akasikiliza, akaja kutomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa. Akamwambia nani kwa kufundisha? Nikamwambia hajafundisha mtu yote. Sasa inakumbuka ilikuwa siku ya Alhamis. Siku ya Jumapili kwa tunafanya mazoezi, akaniambia Juma, shika nai, puliza nai pale. Kidogo nilitetemeka kwa sababu mimi nilikuwa najifunza kwa siri. Kwa hiyo mambo mengi ni baadhi naweza nikasema mimi nimejifunza mimi mwenyewe. Kwa mfano issue ya kaswida ni kutoa ujumbe. Issue ya kutoa ujumbe. Mimi nakumbuka nilikuwa naandika makala niko darasa la 4. Napeleka katika magazeti. Natoa ujumbe kadhaa. Pia kama mtakumbuka kulikuwa na Sauti ya Umma kule jarida moja kule Irani. Sauti ya Umma kipindi kile cha vita kati ya Irani na Iraq. Mimi nilikuwa naandika makala, naandika mashairi, natuma kule, yanatoka nawe mpaka leo kumbukumbu zake. Fikiria niko darasa la 4 la 5. Kwa ina maana hii utaratibu wa kutuma ujumbe au kutengeneza ujumbe hii nimeanzia zamani. Kwa hiyo hata kaswida pia mimi mwenyewe nilijifundisha, ikawa nasikiza watu wanavyoimba, alhamdulillah mpaka sasa hivi. Na jumbe zangu of course na kwa jumbe ambazo zinaishi. Nafikiri umeshazisikiliza. Zinaishi, hazipiti na wakati. Hiyo tunasema Mungu mwenyewe kanichagua katika, na mimi nashukuru alhamdulillah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ushatunga kasida ngapi?
Ni nyingi, sikufichi, ni nyingi. Zile ambazo tumezirekodi studio ndio hivyo zipo. Mfano kuna kaswida juzi tumeenda kurekodi kushoot Zanzibar, inasema kwamba acha ulevi. Nafikiri utaangalia kwamba hii kaswida itaishi miaka na miaka. Acha ulevi. Kuna moja ile ridhia maumbile yako, nafikiri unaifahamu. Kama ni mnene ridhia, kama ni membamba ridhia, kama ni mfupi ridhia, naifahamu.
Kuna ile ya huzuni ile Usihuzunike.
Usihuzunike.
Hiyo ndio kasida yangu pendwa.
Basi zipo of course, zipo nyingi. Achana na hizo na hizi ambazo tunapiga piga kutumia dufu pia nishatunga, lakini mimi naweza nikasema kwa Magoni Makuti ndio ambaye nimeanzisha utaratibu wa kutunga kaswida za Kiswahili. Lengo nini? Wale watu waweze kujua. Tunapotunga zile za Kiarabu zile, baadhi anafuata tu mdundo nini, lakini maana hajui. Kwa hiyo nikatunga, nilipata upinzani mkubwa miaka ya nyuma, miaka ya 80, 90, lakini baadaye watu wameelewa sasa hivi alhamdulillah. Wameelewa. Wote karibia sote tunafuata zile za Kiswahili kwa sababu watu nao wanajua nini kinazungumzwa. Kwa hiyo hilo dada nimeanzia muda mrefu.
Mashallah.
Alhamdulillah, nashukuru.
Ehe, kuna lingine la ziada unataka kuwajuza watazamaji wetu kabla hatujamaliza?
Kwa upande wangu au kwa upande wa taasisi yangu?
Kwa upande wako na taasisi yako.
Sawa. Kwa upande wangu ni kwamba nilichojifunza katika haya yote haya ni kuongoza ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Kitu kigumu sana kuongoza. Na hasa tunavyoongoza haya mambo. Niseme kitu kimoja ukhti.
Ndio.
Kwa uzoefu wangu wa kuongoza hizi madrasa, nimegundua kwamba hakuna taasisi ambayo iliyokuwa duni katika kipato kama madrasa. Leo akitokea mwalimu wa madrasa kwenda kuposa sehemu na akajulikana ni mwalimu wa madrasa, basi kutakuwa na kona kona nyingi sana kumjadili.
Kabisa.
Hii tafsiri yake nini? Kwamba taasisi yenyewe ni duni. Lakini cha kusikitisha, min asafi shadidi, taasisi hizi hizi za madrasa ambazo licha kwamba ni uduni wake ndizo zinazoongoza kwa hasadi, fitna, majungu na kadhalika. Sio, nafahamu vizuri?
Vizuri sana.
Sijajua tatizo ni kitu gani, lakini kuna changamoto hizo kubwa kupita kiasi. Yaani hata ndani kwa ndani watu wanahusudiana, nje kwa ndani watu wanahusudiana. Kiasi ukitafakari kipi hasa kinachopatikana Hakuna.
Hakuna.
Mimi nachokwambia hapa, sisi tuna wanafunzi na wanafika kama 68. Mwisho wa mwezi tunataka walipe shilingi 5,000. Wanaolipa wafike hata 12. Lakini bado watu wanakuta wanahisi wanapata sana. Inafikia hatua tunalazimika kama viongozi, mimi ndio kiongozi mkuu. Tunalazimika tubebe baadhi ya majukumu. Lakini watu wanajua kushabeba vile kwamba yule kishapewa msaada kule, Kwa hiyo kisha nani kilichobaki kidogo ndio kileta hapa. Yaani ilikuwa ni tafurani, sijajua.
Kwa hiyo unafikiri nini kifanyike labda gonjwa hili ambalo linapata madrasa nyingi au taasisi nyingi, hilo la gonjwa la husda, fitna na matatizo kadha wa kadha. Wewe unafikiri nini kifanyike? Wewe kama wewe unafikiri nini kifanyike ili gonjwa hili liweze kupona?
Ni gumu kwa wakati wa sasa, lakini nafikiri kama ingekuwa tuko na tayari, dawa pekee ni ile ile ikhlas. Inapokosekana ikhlasi, kila jambo litaharibika kiukweli. Lakini tunapokuwa na ikhlasi, khushui, imani itakuwepo 100% kiukweli. Kwa mimi mtazamo wangu, lakini mimi naona dawa kubwa, tiba kubwa ni kama ikhlasi haipo basi irudishwe ikhlasi katika eneo lake.
Ikhlasi ya dhati. Sawa sawa.
Sasa hii nimezungumzia kwa experience yangu katika upande wa haya mambo. Lakini ukija katika upande wa taasisi yetu kama taasisi yetu, kwanza ningeomba mtu support kama wanahabari, mtu support kwa sababu hii taasisi imeanza mwaka 90.
Ndio.
Na misingi mikuu ya taasisi ni miwili. Kutoa ilmu kwa rika mbalimbali, lakini vile vile kusaidia jamii inayotuzunguka. Katika ile kutoa ilmu, tunatoa ilmu katika njia tofauti tofauti. Kwa mfano tunatoa ilmu katika njia darasani mkuta vijana hapo, lakini pia tuna hapa pia tuna darasa kina mama, nafikiri mmesha nao hapa wakati mnaondoka.
Nimeshana nao ya.
Lakini vile vile tunatoa ilmu katika njia ya majarida, pia tunatoa ilmu katika njia ya kutunza vitabu. Hivi ni vitabu ambavyo nimevitunga mimi kwa niaba ya taasisi. Viko vitano hivi, lakini hapa navyo vinne.
Okay.
Nafikiri sorry nimegeuza. Lengo ni nini? Kwamba elimu ikae, elimu isipotee. Hii hapa nikijifunze malezi mema ya Kiislamu kwa njia nyepesi. Tumezindua mwaka jana hapa. Nafikiri aliyezindua alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye aliwakilishwa na Mheshimiwa Mazrui.
Mashallah.
Iki hapa nikijifunze mirathi kwa njia nyepesi. Hii pia tumezindua na ni mimi ni mtunzi.
Na hivi vyote mtunzi ni wewe?
Hii hapa jifunze zaka kwa njia nyepesi, hii alizindua Sheikh Walid Al-Hadi.
Okay.
Alafu hapa jifunze somo yako kwa njia nyepesi. Hii nakumbuka alizindua Mwalimu Seif Sharif Hamad.
Mashallah.
Na kimoja cha swala hapa kipo, lakini viko vitano. Sasa kazi zetu kubwa ni kutoa elimu kwa njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hii. Lakini vile vile tunafanya mambo mengi ya kijamii. Kwa mfano, kuna yatima ambao tumeorodhesha sisi katika daftari letu. Kuna wajane tumeorodhesha katika daftari letu. Hawa tunapatia chochote kila tunapopata nafasi ya kufanya hivyo. Kwa mfano, tulishawahi kuwapatia vyandarua, tulishawahi kuwapatia friji wajane, tulishawahi kuwapatia uniform za shule, tulishawahi kuwapatia mitaji na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Hizi ni harakati ambazo tunazifanya. Na kila tunapofika mwezi wa Ramadhani huwa tunajitahidi kutafuta chochote kitu tunapatia, kama ni sadaka ya mchele, sukari, yani futari kwa ujumla.
Yeah.
Na tunapofika mfungo tatu pia tunajitahidi kwenda mbio kuwapatia, tunasema nyama kwa kawaida. Hayo yote sisi tunayafanya. Sasa tunayafanya mengi kwa lengo tunasema tuondokane na ile dhana kwamba kazi ya madrasa ni kufundisha alifabeti pekee. Hapana, sisi tunapingana na hilo. Kwa mfano mwaka jana tulifanya tukio kubwa sana hapa madrasani kwetu. Tulikabidhi tuzo maalum kwa mashekhi. Mashekhi takriban watano. Kwa Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Othman Khamisi, kulikuwa na Sheikh nani, Sheikh Muharram Jumadoga. Tulikabidhi tuzo maalum haswa. Kwa nini? Tulikaa tukaona kwamba kazi wanayofanya mashekhi ni kubwa sana.
Ni kubwa ya
Basi angalau sisi tu appreciate kwa kuonyesha hisia zetu kwa kidogo kile kuwapatia tuzo. Lakini mwisho wa siku pia Mufti wa Tanzania pia ilikuwa naye aje katika tuzo hiyo akapata dharura, tukalazimika tumpelekee tuzo nyumbani kwake. Hizo kumbukumbu pia bado tunazo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hizi au haya ndio ambayo tunayafanya. Na hayo ni sehemu tu, yako mengi sana tunayafanya.
mengi
Mengi sana. Na tumejitoa sisi kuwasaidia jamii kwa ujumla.
jamii kwa ujumla katika mambo yote.
Naam. Mambo yote, mambo yote, naam. Naam.
Ulichagua baadhi ya mashehe kama watano umesema, mashehe mashuhuri hao, na mkaweza kuwapa tuzo.
Naam. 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 Ndio.
Hili wazo ambalo ulikaa ukalifikiria ukaona mashehe jitihada wanazofanya, message wanazotufikishia, kazi wanazotufanyia, mkaamua muwape tuzo juu ya hilo.
Naam.
Lakini hii idea ndio umeianzisha, unasema ni mwaka jana.
Naam, mwaka jana.
Una mpango wa kuendelea nayo au ndio khalas?
Naam. Hapana. Tumeweka azma. Ni kweli kuna ugumu kuiandaa hayo kwa sababu kwanza sisi tuna wafadhili. Ina maana mimi mwenyewe ninachokifanya ndani ya mwaka mzima naweka kidogo kidogo akiba yangu.
Okay.
Hicho ninachokipata kidogo, lakini naweka kidogo kidogo.
Sasa.
Na vikwambia tayari sasa hivi Nimeshaandaa ratiba mzima au utaratibu mzima wa shughuli ya mwakani, ya mwaka huu sore, ambayo huenda ikawa mwezi wa 11. Nishaandaa mtiririko mzima na taratibu zake zote, na hata hiyo utaratibu wa mashehe tayari, na inshallah mwaka huu hali zikiruhusu tutavuka mipaka ya nchi. Tutachukua pia mashehe mpaka nje ya nchi ambao pia nao tunahisi wana mchango mkubwa katika Uislamu, ili nao pia tuwapatie tuzo maalum. Lakini pia tutavuka pia mpaka nje ya Dar es Salaam.
Sasa haya matuzo yanaenda kwa mashehe tu, what about mashekhat? Tuko na sisi kina mama tunahitaji matuzo.
Tumeanza. Mazuri yanakuja inshallah. Mazuri yanakuja.
Basi mimi nikushukuru.
Sawa sawa.
Nikushukuru sana Sheikh Juma Rashid.
Ndio.
Kwa kutuhamasisha vilivyo na harakati ambazo mmezifanya kuweza kuusimamia Uislamu na elimu kwa ujumla. Nikushukuru sana, na Mungu akijalia wakati mwingine tunaweza tukaja tukakutembelea.
Nitashukuru. Nitashukuru ikitokea fursa kama hizi mkaja, lakini pia nitashukuru tena kama mtafanya kuhamasisha au kuwaambia watu wajitokeze kuungana na sisi. Kwa mfano tupo katika program ya kufanya maboresho ya jengo letu. Kama nilivyokuambia, madrasa ya muda mrefu.
Ndio.
Tunatamani madrasa iwe na hadhi sawa sawa na umri wa madrasa. Hivyo tuna mpango, nafikiri kama hali ikikaa sawa, tufumue madrasa tuweke katika hali ya kisasa zaidi. Sasa bado tunakaribisha wenye nafasi zao, wapenda kheri waje, na sisi hatutaki fedha. Mimi kanuni yangu ni kwamba hatutaki msaada wa fedha. Tunataka material, aje material au yeye mwenyewe amtume fundi kila kitu, afanye kila kitu, sisi tukabidhi kama ni funguo, mambo yaende. Fedha ni fitna.
Kweli.
Sawa sawa.
Huyo watazamaji ni Sheikh Juma Rashid Magomeni Makuti, na leo tumebahatika kuja hapa kwake na kuna madrasa yake hapo nje. Nawasihi tu muendelee kuwa pamoja nasi Mtoro TV, historia yangu ndio kipindi, Aisha Kibwana ndio langu jina. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Jafar pamoja na Zuberi ndio wako nyuma ya kamera, na waambia maasalam.
Hii ni Mtoro TV.